Wizara ya Fedha kwa kuzembea kazini kwa kile anasema ni kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za ustawi wa maeneo bunge NG-CDF, suala analosema sasa linasababisha taabu kwa wanafunzi wengi wanaohitaji msaada wa kulipia karo. Aidha, Maina ametoa wito kwa usawa katika mpango wa lishe kwa wanafunzi shuleni katika maeneo yote nchini ili kuimarisha elimu. Mbunge huyo aliyesema haya baada ya kuzindua mpango wa ufadhili wa elimu wa wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari kutoka familia zenye kipato cha chini katika maeneo bunge ya Nyeri mjini na Tetu chini ya wakfu wa Jomo Kenyatta, mpango uliowanufaisha wanafunzi 111.
We have a big problem with the Ministry of Finance and the Treasury and the way that ministry is treating the NG-CDF fund. This money is meant for development in the constituencies. Education is part of that development. I have schools that need laboratories that the constituency committee had identified for the construction of laboratories. Half of the financial year is gone, and the lost opportunity will never be recovered. We have children who have performed well. They have been admitted to schools. Their parents and guardians have no way of supporting their education. We are unable to get those children to report to school because we cannot support them with bursaries. The releasing of money already in the budget meant for specific functions has to be more timely than it has been at this point in time. And I am in government. I am an elected member of parliament on the ruling party. The issue of timeliness in terms of releasing funds that are benefiting Kenyans is not up to date.
Tusalie katika masuala.